Bana, stori kubwa duniani hivi sasa ni Will Smith kumchapa kofi mchekeshaji na mwigizaji Chris Rock mbele ya wageni waalikwa wa tuzo za Oscar na mamilioni ya watazamaji wa TV majumbani. But before sija kupa stori nzima, it's your boy Great Chilambo the way from Fasihi Media House. Kipindi chako hewani sasa ni Beyond It.
Fasihi Beyond It.
Hivi ushawahi kumpenda mtu kiasi kwamba upo tayari kufanya lolote kwa ajili yake? Kama ni ndio, basi hongera. Sasa hiyo ndio iliyotokea kwa Will Smith jioni ya tuzo za Oscar zilizofanyika Hollywood, Los Angeles huko, baada ya kumchapa kibao Chris Rock pale tu alipofanya utani kwa mke wake Jada Pinkett kuhusu nywele zake. Jada inafahamika na tatizo la kukatika nywele, hivyo Chris akaingiza utani kuwa filamu ya G.I. Jane Part 2 ataigiza yeye, lakini uelewe kwamba karakta wa G.I. Jane ana nywele fupi. Baada ya hapo, kilichofuata ni kwamba mwamba alipanda jukwani na kwenda kumlamba kibao Chris Rock. Sasa stori fupi ya penzi la Jada Pinkett na Will Smith ni kwamba wawili hawa walikutana kwenye audition ya filamu ya Fresh Prince of Bel-Air, ambapo Jada hakufanikiwa kupata nafasi ya kuigiza kwenye filamu hiyo. Will Smith alivutiwa na Jada Pinkett ila hakuonyesha hisia zake kutokana alikuwa kwenye ndoa na mtu mwingine. Mwaka 1995 walitalikiana, na hapo mwamba ndipo akapeleka majeshi mazima kwa bibi ya Jada Pinkett. Sasa kabla tujaenda mbele sana, elewa kwamba Jada alikuwa rafiki mkubwa sana wa Tupac, na ninapomaanisha marafiki nazungumzia ile kindakindaki, na hili lilikuwa linamuumiza sana mwamba Will Smith, ila alikuwa hana la kufanya. Sasa mnamo mwaka 1995 Pac alienda jela, na kipindi hicho Tupac na Jada hawakuwa na mahusiano mazuri. Mwaka 1996 Tupac aliuawa kwa kupigwa risasi, na hapo ndipo penzi la Will na Jada lililokolea, na mwaka 1997 walifunga ndoa. Sasa kwenye kitabu chake Will Smith anasema kama Jada amenichagua mimi na kumwacha Tupac, basi sina haja ya kuwa mwoga. Hii ni kutokana na ukaribu uliokuwepo kati ya Jada na Tupac. Na Will Smith alikiri kwamba kutokana na ukaribu wa Jada na Tupac hakuwahi kabisa kuzungumza na Tupac licha ya mara kadhaa kukutana sehemu pamoja, na hiyo ilikuwa ni kutokana na wivu na uoga aliyokuwa nao. Mwaka 2020 Jada Pinkett aliweka wazi mahusiano yake na August Alsina, ila wakati anazungumza hivyo mahusiano yao yalikuwa yameshavunjika, na akakiri kabisa kwamba Will Smith alimpa baraka zote za kuwa kwenye mahusiano hayo, lakini hata hivyo hayakudumu. Hivi sasa Will Smith na Jada Pinkett wapo kwenye mahusiano ya partnership ambayo hayahusishi mapenzi ila ni wenza. Sasa stori kubwa mitandaoni ni yenye utani ni kuwa watu wanadai Will Smith kamchapa kibao Chris Rock kwa kumtania mke wake, ila alishindwa kurusha ngumi kwa mtu aliyetembea na mke wake. Bana, wewe unasemaje? Sia comment hapo chini na usisahau kusubscribe. Bana, you already know.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.